Bwana, mambo vipi mtazamaji wa ZASTER TV? Karibu tena katika kipindi chetu. Leo niko na komedia ali maarufu kama Kidogo. Kidogo atatuambia mawili matatu na pia tutazungumza kuhusu sanaa yake anayofanya, pia nje ya sanaa anajishughulisha na nini. Bwana, mambo vipi?
Safi za saizi.
Nzuri. Watu wengi wanakufahamu kama Kidogo. Jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa William Lukui almaarufu Kidogo Zezilo, Baba Kili ama Baba Taina, babake na Ano, babake na Christiana, mtoto wa Mama Stamili, ukipenda kuniita kubwa la Wambea au mvulana wa kiume freshi tu.
Wewe mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, ila wazazi wangu, ya tuseme asili yangu ni mtu wa Ruvuma.
Sanaa ulianza muda gani?
Asa sanaa mimi nilianza mwaka 1998 nikiwa katika shule ya msingi.
Shule gani?
Shule ya msingi Boma, chini ya mwalimu wa sanaa anaitwa Mwalimu Nyika.
Kitu gani ilikushawishi mpaka ukaingia kwenye sanaa?
Kiukweli ni ushawishi tu wa watu, lakini pia alisababisha mimi niingie katika sanaa, sio mimi ila ni mwalimu, kwa sababu tuseme mimi shuleni sio nilipelekwa nikue ama nilipelekwa kufanya nini, japokuwa akili zile za kujua hii ni shule, hiki nafanya nini pale, napenda nini, hiki nifanye nini, nilikuwa ninayo, lakini akili yangu kubwa, walimu pamoja na wanafunzi wenzangu walikuwa wananiambia sana, wewe bwana ni talented sana yani kwenye masuala ya uchekeshaji. Unajua kipindi chetu tunaita chale chale. Kwa wengi shuleni wakawa wananiita wewe chale chale, unajua kuchekesha nini nini. Ni hivyo. Kwa hiyo nikajikuta moja kwa mbili mimi nishazama huko.
Tokea uingie kwenye sanaa, ni kitu gani ulinufaika na sanaa?
Kikubwa katika kuingia kwenye sanaa yangu, kikubwa nilichonufaika nacho umaarufu. Ya umaarufu mimi nanufaika nao sana.
Kingine?
Hicho ndo kikubwa, sababu umeniuliza kikubwa kipi, hicho ndo kikubwa yani.
Katika umaarufu wako, changamoto gani unapata?
Changamoto ninazokutana nazo mimi ni kupigwa na wanaume za watu. Yaani wanaume za watu mimi bwana wananipigaga sana na kunitoleaga mbovu sana. Kwa sababu unakuta nikipita sehemu wameniita Kidogo, Kidogo, Kidogo. Kidogo ensamu wetu sijui nini na nini, unajua vile vitu vinawakera sana. Kwa hiyo hata nikiwa nao karibu hivi, wale wanawake wakikaa kijishosho, sijui nini na nini hivi na hivi, da tunapenda kazi zako uko hivi wewe ensamu sijui nini na nini. Kwa hiyo unakuta nini nawajengea mazingira fulani hivi ya kuweka bifu na mimi. Kwa hiyo ukinikutaga na mimi nikiwapaga majibu ambayo sitaki wanirudie tena kuniuliza, ndo kuna kuaga na ugomvi sasa.
Na kwa nini watu wengi wamejijengea imani kwamba wasanii wengi ni wahuni, yani sanaa ni uhuni, tabia chafu chafu, malaya? Ni kwa nini?
Ni fikra potofu, kwa sababu kama umalaya, mbona wapo masekretari malaya, watu wa bandari malaya, wapo watu mabamedi ambao ni malaya. Kwa hiyo ni umalaya huko sehemu yoyote. Yaani ni hivyo, lakini kwamba unaposema msanii ni malaya ni fikra potofu kwao. Kwamba ni wapo wenye hulka hizo, lakini sio wote. Huenda mimi nikawa na hulka hiyo, yule asiwe nayo. Kwa hiyo sio sanaa au mwanasanaa ni malaya. Iko hivyo, ni hulka potofu tu.
Wewe uko katika mahusiano?
I say, tusiulizane maswali ambayo tutakuja kuumizana. Ni kwa nini kwanza umeamua kuniuliza swali hilo?
Sababu nataka kujua ambao upo naye kwenye mahusiano ni msanii kama msanii mwenzako ama ni mtu wa kawaida.
Kuna maswali dadangu ya kuulizana bwana. Mimi ukitaka kukorofishana na mimi uniulize swali kama hilo, kwa sababu unajua anyway tuachane na hilo swali. Sitaki uniulize kwa sababu linazidi kuniumiza tu akili yangu.
Kwa nini sasa unakataa hilo swali? Kusema ndio ama hapana, kuna ugumu gani? Ama uko kwenye mahusiano mengi zaidi?
Labda mpaka machozi yanitoke ndo uamini kama naumia kwa hilo swali au? Mimi sipendi tu mtu aniulize habari hizo kwa sababu siyataki mahusiano. Kwa hiyo usiniulize kuhusu mahusiano, niulize kuhusu mimi. Usiniulize kitu ambacho kitaniumiza mimi roho au kitanikumbusha vitu ambavyo vimeshapita. Yaani sitaki yani. Na huwa sipendi kuulizwa kuhusu mahusiano kwa sababu hayana faida kwangu. Au yalishanipa faida kwa watoto hao watatu, kwa hiyo sitaki tena.
Kuulizwa wala kuingia kwenye mahusiano.
Ni kitu gani ambacho huwezi sahau katika maisha yako?
Vipo au kipo ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu. Ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu. I say ni mahusiano, siwezi kuyasahau.
Kwa nini mahusiano?
Sitaki uniulize hilo swali tena. Nilishaomba usiniulize hilo swali, lakini ni kitu ambacho sitaki kukisahau katika maisha yangu ni hicho.
Na katika mahusiano yako yote ushai date msanii wa kike?
Yaani swala linalohusu mahusiano mimi ndo sitakage kuulizwa kwa sababu linaniumiza sana yani. Unajua natamani hata niondoke. Yaani
Kwa nini sasa uondoke jamani?
sitaki tu kuulizwa kuhusu mahusiano. Ila kudeti na wasichana ambao ni wasanii nishadeti nao na nishaishi naye vile vile. Msanii mkubwa tu nishaishi naye.
Msanii gani ambayo hapa Bongo unamkubali sana, unampenda?
Hakuna hata mmoja yani.
Kwa nini?
Kwanza hata hobi ya kuangalia movie za kibongo sinaga. Mimi labda uniambie movie za mbele, vipi ambavyo ninavyojifunza. Lakini hapa Bongo wasanii wenyewe wa Bongo washanikataa, kwa nini mimi niwakubali?
Kwa nini wakukatae? Wewe umewakosea nini kipi kabisa?
Nimewazidi. Kipo nilichowazidi, ndio maana labda tu ushakuona mimi nimeshirikishwa movie na msanii wa Bongo mkubwa ambao unamjua wewe. Hawanishirikishi kwa sababu nimewazidi. Na ndio maana wananihofia. Kama wanihofia basi waniite kwenye kazi zao, au ushakuona mimi kwenye tamthilia, au ushakuona kwenye movie ya Mkojani. Movie ya Mkojani nilikuwa nao niliifanya mwaka 2013, bado yuko underground, lakini mimi nikiwa star. Nani mwingine ambaye umemuona mimi nimeshiriki katika movie yake star wa Bongo unayemjua wewe nani?
Wewe ni shabiki wa mpira?
Pia ni mchezaji.
Unashabikia timu gani?
Aise, katika maswali ambayo umeweza kuniuliza mazuri ambayo amenifurahisha na amenitoa simanzi kwenye maswali. Mimi ni timu Mayele
Kwa nini?
kwa sababu naipenda. Na ukiniuliza kwa nini nitakujibu kwa sababu naipenda, na ukiniuliza kwa nini unaipenda nitakwambia kwa sababu naipenda Yanga, kwa sababu babu yangu pia amechezea Yanga na mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kwenda kuchezea Yanga, lakini mipango ya Mungu si mingi, mipango ya Mungu ni mingi, kwa hiyo sikufikia kule nikafikia huko.
Nje ya sanaa unafanya kazi gani?
Mimi ni mkulima na pia ni mfanyabiashara na pia ni daktari.
Daktari wa mifugo, daktari wa binadamu, daktari wa nini?
Ni daktari wa tiba za asili, lakini ni kitu ambacho siwezagi sana kukiweka hadharani sana na hakuna mtu anayejua. Yaani wanaojua ni wachache sana. Mimi ni mtengenezaji wa dawa za asili.
Na katika una kipi cha kutuambia cha mwisho sisi kama ZASTER TV?
Cha kuambia kwamba kikubwa zaidi sisi tunataka habari ambazo zilizokuwa zina ukweli ndani yake, habari za kueleweka, na pia tunahitaji sanaa yetu ifike mbele. Unajua tuna waandishi wa habari, lakini waandishi wa habari hao ni wale wanaopenda wasanii. Mimi kwa ZASTER TV mmenitafuta sawa, mimi nimependa. Lakini kuna waandishi wa habari hata tunakutana msibani, wanakupita, wanamfuata fulani kwenda kumhoji. Lakini wakiwa na shida nje na hapo ndo wao wanakutafuta. Sasa watu kama hao mimi wasinitafute. Nishawasoma wengi, wapo kama 100 hivi. Washanipita, wanaenda pale wanafanya, wanakuangalia tu hivyo afu wanaenda. Kwa hiyo wanapenda wale watu ambao wapo, lakini ZASTER mimi mmenitafuta na mtatafuta wengine, mnafanya nao interview. Kwa hiyo kikubwa tu ni kukaza kwenu na kutupa habari za uhakika.
Bwana, asante sana.
Na mimi pia naweza kusema asante.
Mtazamaji wa ZASTER TV, nadhani umemsikia Comedian Kidogo ametuambia changamoto gani amepitia katika sanaa zake tokea alivyoanza mwanzo hadi sasa katika sanaa zake. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Usikose kulike, kucomment na kushare, pia na kusubscribe YouTube channel yetu ZASTER TV. Mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook tunatumia ZASTER TV. Asante sana, ni mimi aka Miss Bonyokwa Official Given. Instagram natumia Official Given. Wakati mwingine na kwa heri.